Sasa unajua wakati nipo shuleni nilikuwa napenda kukaa siti za nyuma, yani back bencher. Unajua unapokaa, si maana hata leo kule. Yaani hadi leo sifa za mtu ambaye anakaa back bencher, inabidi mtu aliyekaa mbele yako awe na kichwa kikubwa. Kwamba hasa kwenye masomo yale ya mathematics, kwamba mwalimu anaelekeza pale 3x kwa 2 imeisha, kwa 3.
Ah, yeah.
Sasa mwalimu akigeuka, n volunteer. Sasa wewe si umekaa nyuma ya mtu kichwa kikubwa, kwa hiyo unakuwa unaenda naye tu hivi.
What's up, y'all?
Kwa unakuwa unajificha kwenye kichwa cha mtu. Sasa usiombewa mbele yako, angushe peni ainame kokota wewe. Ndio mwalimu, wewe uko nyuma kabisa.
Ah, yeah.
Sasa kuna siku sasa mikojo ilinibana. Unajua inabidi ukombe kwa Kiingereza. Moto uliwaka hapa. Sasa nifanyeje? Nikajikaza hivyo hivyo. Kaenda sorry madam. Mi chololo. Sasa madam, uzuri madam akaelewa akasema nakuruhusu uende, lakini utakaporudi kesho unanitajia sentensi hizi tatu. Akasema sentensi tatu haina shida. Sasa nikaenda ikaisha. Sasa nikawa natembea nikakuta watu wanaongea ongea, akasema are you okay? Nikakaandika are you okay? Nikakaandika mkononi kabisa. Are you okay? Tembea tembea, sijui nikakutana watu wanapiga pigana. Mwingine akasema stop back like a dog. Nikaandika stop back like a dog. Tembea tembea, kuna mwingine mpenzi wake alikuwa anaumwa akasema naomba basi unipeleke hospitali. Akasema kwamba oh, come on baby, let's go. Nikaandika come on baby, let's go. Mwalimu alikuwa ana kipindi saa 2, nikajichelewesha dakika 20. Mwalimu ameingia yupo anafundisha. Sasa mimi nikafika pale. Nikafungua mlango, sina majibu. Yaani unajidai yani. Unaingia darasani unajidai.
What's up, y'all?
Nikapita pita kama mara 5 hivi. Nashangaa tu mwalimu aniulize. Hivi ni kwa nini walimu ukiwa na majibu hawakuulizi? Wanasubiri ile swali ambalo gumu ndo linakuangukia ni wewe. Sasa nikaenda enda. Nikajipitisha pale, yani mwalimu yupo bila anafundisha, nikajipitisha pitisha. Akasema, "Wewe kijana vipi?" Naanza sentensi yangu ya kwanza. Unaweka na kapozi kabisa. Are you okay? Mwalimu akapaniki akasema, hivi wewe mtoto una akili kweli? Yaani unaniuliza mimi are you okay?
What's up, y'all?
Unabadilisha na kapozi kabisa. Stop back like a dog.
Let's go.
Yaani mwalimu akapaniki zaidi akasema, yaani unaniambia mimi kwamba niache kubweka kama mbwa. Sasa wewe leo nakupeleka kwa headmaster na tunakufukuza shule leo leo. Unamalizia ka sentence kako ka mwisho. Oh, come on baby, let's go. Sasa nikashangaa lazima nacheka lakini mimi sielewi nimeongea nini. Ukawa ni msala mkubwa sana. Kilichofuata huko mimi sielewi. Sasa kuna kazi nilikuwa nafanya kwamba kazi za hotelini, kwamba kuna mzee akaingia nikakuta anatumia smart. Akasema anatumia smart yupo busy. Kwa hiyo inabidi uende pale unamuuliza unatumia chakula gani. Sasa nikafika pale. Mzee naona unatumia Facebook. Akasema niletee hiyo Facebook ya moto moto. Sasa yeye ni mzee.